Kwa nini hii dhambi ya shirki mitume wa Allah waliiogopa? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala awatumilize mitume wake wote waje kuwalingania watu katika tauhidi na kuwakataza shirki? Shirki ni dhambi iliyo na hatari kubwa kuliko dhambi yoyote, ndiyo dhambi ya pekee. Akifa mwanadamu akiwa bado hajatubia na dhambi hii, basi huyo hasamehewi na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe dhambi ya yule anayemshirikisha, na hii ni ikiwa atakufa na dhambi hii bila ya kutubia. Ama akitubia katika huu ulimwengu, Allah subhanahu wa ta'ala husamehe dhambi yoyote. Ama akifa nayo, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah huenda akamsamehe mja wake akifanya madhambi mengine yasiyokuwa shirki, lakini shirki Allah subhanahu wa ta'ala akifa nayo mwanadamu hamsamehe. Huwa dhambu alwahid, ndiyo dhambi ya pekee inayomharamisha mtu kuingia peponi. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika yule anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amemharamishia mtu huyu kuingia peponi. Wa ma'wahu an-nar, na makazi yake ndani ya moto wa jahannam. Wa ma lidh-dhalimin min ansar, na madhalim washirikina hawatapata wenye kuwanusuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.